Itakumbukwa mwaka huu wakati tunafanya zoezi letu la upimaji wa afya, tulipata nafasi na bahati ya kutembelewa na aliyekuwa balozi wa Tanzania kutoka nchi ya China, Dr. Lu, ambaye alifika kwenye viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja na akajionea namna ambavyo tunaendesha kampeni ya upimaji wa afya na matibabu bure kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kitendo cha yeye kufika pale na kuona, alizidi kuhamasika zaidi na kutoa ahadi yake kama ahadi ya serikali ya China kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwamba wataendelea kushirikiana na sisi katika mazoezi yetu ya upimaji wa afya na hasa matibabu kwa wananchi wanyonge ambao hawawezi kumudu gharama kubwa ambazo zinatokana na magonjwa mbalimbali, aidha ya kuambukizwa au yale ambayo sio ya kuambukizwa. Hasa nayo furaha leo kuwatangazia ya kwamba serikali ya China kupitia jeshi lake la Navy wamekuja kutekeleza na kutimiza ahadi iliyotolewa na aliyekuwa balozi wa China nchini Tanzania. Ahadi hiyo tunategemea kuanza kuitekeleza tarehe 19 mpaka tarehe 25 ya mwezi huu, ambapo meli ya jeshi la Jamhuri ya China itakapowasili katika bandari yetu ya Dar es Salaam ikiwa na watumishi, wataalamu na madaktari wasiopungua 381 yenye uwezo wa kufanya operesheni kubwa na operesheni ndogo na kutibu wananchi wasiopungua 600 kwa siku, na watafanya kwa siku 7. Kwa ni habari njema kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na ni habari njema zaidi kwa wananchi waliomchagua na kumwamini Rais Magufuli ya kwamba bado mahusiano yake na uimara alionao wa kujenga katika diplomasia unaendelea kuleta matunda kwa wananchi wake wa mkoa wa Dar es Salaam. Magonjwa mengi ambayo yapo ni yale yale ambayo tulikuwa tunahangaika nayo kipindi kile, hata mambo ya kucheki figo, mambo ya kucheki saratani, mambo ya kucheki moyo, mambo ya kila aina ya magonjwa yale ya kupima. Watakupima na wakibaini ya kwamba unahitaji kufanyiwa upasuaji watafanya operation ndogo na operation kubwa, na kwa wale watakaoonekana wanahitaji kupewa madawa basi watapatiwa na dawa. Kwa hiyo ninawatangazia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, watu wote katika pande zote, njooni mpate huduma kuanzia tarehe 20. Huduma hii itakuwa ni bure, utapata dawa, utapata kipimo na hata utakapohitajika kufanyiwa operation utafanyiwa operation. Nikiambatanisha na kwamba tunao wagonjwa ambao walitakiwa kufanyiwa operation ambao kutokana na ufinyu wa nafasi kwenye hospitali yangu ya Amana, ya Mwananyamala au ya Temeke wakalazimika kupangiwa tarehe za mbali. Sasa daktari wangu wa mkoa atafanya jukumu la kuangalia hizo operation na wote kuwaita waje wahudumiwe kwa wakati wa juma hili ambao tunategemea kufanya matibabu bure tena kwa mara nyingine katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kama wewe ulishawahi kupangiwa tarehe yako ya mbali, kaa karibu na simu yako, watakupigia simu madaktari kukuambia tarehe yako ni tarehe fulani na utakuja kupata huduma. Jambo la pili watakao kuja kulifanya hawa ndugu zetu ni kwamba kwa sababu mkoa wetu huu ni mkubwa na una hospitali nyingi, tuna changamoto ya vifaa. Tuna CT scan ambazo zimeanza kupata matatizo, zingine kuna ultrasound zina shida, kuna x-rays zina matatizo. Kwa hiyo watakuja pia na spare part kuhakikisha kwamba vifaa vyetu ambavyo vina matatizo vitafanyiwa ukarabati ili viweze kurejea kwenye hali yake ya kuendelea kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la tatu litakalofanyika, madaktari hawa kutoka Jeshi la Jamhuri ya China wataungana na madaktari wetu wa mkoa wa Dar es Salaam katika swala la matibabu na kubadilishana uzoefu. Utaalamu ambao wanao pia watautransfer kwa wataalamu wetu hapa, na wao nao watapata nafasi ya kujifunza namna gani ya kufanya huduma mbalimbali kutokana na expert ambayo itakuwepo kwa hawa madaktari wetu wanaokuja kutoka Jeshi la Jamhuri ya ndugu zetu wa China. Lakini kama vile haitoshi, tutakuwa na siku nyingine maalum ya kubadilishana utamaduni, ya kuonyesha sisi wana Dar es Salaam tukoje, Watanzania tukoje, na watatuonyesha Wachina wakoje. Manake itakuwa ni siku ya furaha pamoja ya kuona chakula chetu cha Tanzania, ya kuona mavazi yetu ya Tanzania, hata mziki wetu wa Kitanzania. Na wakati huo itakuwa ni furaha kwa ndugu zetu wa China ya kuona pia wao wanakulaje, wanavaa vipi, na mwisho wa siku wanacheza vipi. Na zaidi ya yote tutakuwa na vituo viwili ambavyo tumevichagua vya serikali vya watoto yatima. Kimoja kikiwa ni watoto yatima ambao pia ni walemavu, ambapo pia ndugu zetu hao watapata nafasi ya kwenda kuwatembelea, na wakati huo huo watapata kujionea namna gani serikali inajishughulisha na makundi haya muhimu katika taifa letu.
The ship will provide medical care to the public of Tanzania, and most importantly, free of charge. So we welcome all the people in Tanzania to be our guest on the ship.